Mtazamaji, mambo yanazidi kuwa mazito sana ndani ya kipindi cha Ayana, na kama hujatazama kipindi cha Ayana, sijui uko nchi gani, na nimekuja baada ya kuweza kupotea kwa muda mrefu. Nimeingia sasa, mtazamaji, niwapatie ule udaku ambao nimezoea kuwapatia. Jamani, nawamisi sana mtazamaji, mambo yamekuwa mazito sana ndani ya kipindi cha Ayana. Sasa hivi mzee Tyrone ashajua ukweli, Asha ashajua ukweli. Hii ni baada ya Asha kuweza kumsikiliza mamake mzazi akizungumza kwa simu akisema kwamba Bryson aweze kukamatwa mara moja, atafutwa. Sababu mtazamaji, unafahamu kwamba hii inakuja wakati ambapo Bryson ndiye mhusika mkubwa wa kuweza kufanya ajali ile ambayo iliweza kumuumiza Asha, na ajali ile ilikuwa imelengwa ndiposa huyu ambaye ni mzee Tyrone aweze kufariki, lakini kwa bahati nzuri kwa ile gari mzee Tyrone hakuwa pale, na mtu ambaye alikuwa ndani ya gari ile ambayo iliweza kupata ajali alikuwa ni Asha. Asha mwenyewe amemsikiliza mamake mzazi akizungumza vile alikuwa amepanga mipango, lakini mipango yake ikaweza kuenda mrama, na lile jambo mtazamaji limeweza kumuudhi Asha kana kwamba Asha hataki kumwona mamake mzazi, na hii ilipelekea hata Asha kuweza kumwambia babake mzazi ambaye ni mzee Tyrone ukweli wote na kumwelezea kwamba mtu ambaye alihusika kwa haya yote ni mamangu mzazi. Yaani mamangu mzazi anataka aweze kukua wewe kiasi cha kwamba mimi nikakuwa mmoja wa watu ambao walihusika kwenye ajali hiyo moja kwa moja. Mtazamaji, mambo ni mazito sasa. Sijui sasa hivi mzee Tyrone atafanya nini? Huenda akamfukuza huyu mama ama namna gani? Sababu mtazamaji, tunajua mimi na wewe kwamba mzee Tyrone ashajua ukweli, lakini wameamua kuweka ikuwe siri nzito sana. Tafadhali kama hujatazama episode hizi zitafute mara moja uweze kuzitazama uweze kuona haya. Mimi tu hapa nakuja kukuletea tu udaku, yani nakuletea yale baadhi ya matukio ambayo yamejiri ndani ya kipindi, ila siwezi kuletea the full video. So if you want to go and uende ku watch that full video, tafuta full video place ambayo huwa unatafuta uweze kutazama that part, uweze kufurahia kama vile nimeweza kufurahia. Mambo yanazidi kuwa mazito ndani ya kipindi cha Ayana. Niite Collins Kebaso na hii ni Trenda Kenya. Siku zote tu niko hapa kwa minajili yako kuhakikisha kwamba nakuletea video kama hizi tamu ambazo unazipenda mtazamaji ndani ya Trenda Kenya, ndiposa uweze kufanya Trenda Kenya izidi ku grow ama izidi ku nawiri. Tafadhali tumia fursa hii kwa kuweza kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe. Kusubscribe ni free of charge. Hata kama unataka kuja kuwatch my videos again, please subscribe so that mtazamaji uzidi kunifurahisha kwa kufanya kazi yangu izidi kuwa rahisi. Ninapoona una subscribe unanifurahisha mtazamaji, na kama umependa kazi hii, tafadhali toa comment yako safi pale. Ikiwa ni ya matusi ni sawa, ikiwa ni nzuri pia kuweza kunipongeza kwa kazi safi ninayofanya pia ndashukuru sana mtazamaji. Kwa sasa niite Collins na hii ni Trenda Kenya.